Mtazamaji wa Choice Sports, tupo maeneo ya Benjamin Mkapa Lupaso. Leo ni mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga. Nipo na shabiki Rasa Young Africans, lakini nipo na shabiki wa Simba Sports Club. Mambo vipi?
Mambo poa.
Mzima kabisa.
Mimi mzima, mshukuru Mungu. Leo ni siku nzuri kwa wanayanga, ila ni siku mbaya kwa wanasimba.
Kwa nini?
Najua kabisa mashabiki wa Simba wanunue vitambaa vidogo vidogo saa 2 wafute machozi wakasherehekea vichekesho huku, sio hapa kwa Mkapa. Na 100% na kikosi nimesajili, nimetia hela, Simba anafungwa. Hawezi kunifunga mara ya tatu, hii haipo mbele ya engineer JSM. Huo ni uongo. Simba anafungwa vyovyote vile. Karoga karoga, lakini sisi tumetegua kwa dua za Mungu. Mungu namuomba Mungu. Simba leo anafunga, anatuachia pointi 3 na akai kileleni. Mimi naogopa EF. Wallahi EF namuogopa.
Unaogopa nani? Shabiki wa Simba.
Naam.
Umemsikia shabiki mwenzako anakuambia hivi, yeye anamuogopa EF sio Simba Sports Club.
Na nataka nimwambie neno moja. Mimi leo naingia uwanjani sina pressure. Yaani niko imara kila idara. Naondoka na pointi 3, magoli 2.
Pointi 3.
Pointi 3, magoli 2 na nakuja uwanjani nakuja kucheza kama na EF. Umenielewa? Nakuja uwanjani nakuja kucheza nakuja kucheza sawa sawa kama nakuja kucheza na EF.
Mimi natoa ahadi. Simba akinifunga Yanga, ndugu waandishi wa habari, naomba kidole changu cha shahada kikatwe. Serikali isingilie na Mungu asiwape dhambi. Na uhakika nafunga.
Simba akifungwa, ukimfunga Simba kidole chako kikwatwe.
Cha shahada kikatwe, serikali isingilie na Mungu asiwape dhambi. Nina uhakika nafunga Baba Rabiat.
Naona mashabiki wa Young Africans leo mmeamua kumvaa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni uzalendo wa nchi. Kwa kuwa nchi huu ni uzalendo wa nchi. Hiyo ni ukweli. Lakini mimi ninachotaka nikiseme, huyu Kibu Dennis. Kibu Dennis mimi tarehe 16 alinifanya kitu kibaya. Siwezi kuongea uongo. Mimi ninachotaka nikiseme, Kibu Dennis naomba avunjike mguu kwa sasa hivi.
Kibu Dennis
Avunjike mguu kwa sasa hivi. Alafu Simba na Yanga tukimalizana, Dennis hapo ndio.
ndio mgeni rasmi Kibu Dennis.
Ila Kibu Dennis akipata penalty, naongea ukweli, ni bora apige pembeni. Au akipata bahati ya kunifunga nani Kibu Dennis, ni bora akapige mpira pembeni. Kibu Dennis akinifunga, ndugu mwandishi wa habari, tutachomfanya wana Yanga tunamtia kwenye sanda. Mimi na hasira Kibu Dennis tarehe 16 ananifunga mimi. Tirumia. Da Yanga Afrika stare yake kubwa ni Simba kugaragazwa. Simba anavyogaragazwa wana Yanga tunanenepa.
Unadhani leo Young Africans nani atawapa furaha katika hii mechi ya leo?
Aziz Ki.
Kwa nini Aziz Ki? Kila mtu Aziz Ki. Umemsikia mwana Yanga mwenzako? Yanga anasema hivi, leo siku mtu ambaye atampa furaha ni Stephane Aziz Ki. Je, wana Simba amejiandaa kwa saikolojia?
Anakariri huyo. Huyu anakariri kama Robertinho tu, kariri kosi chake. Yaani anakariri kama Robertinho.
Nimuulize swali. Kwa sasa hivi hapa. Kwa sasa hivi Simba na Yanga aliyemweka Eda mwenzake ni nani? Kwa sasa hivi hapa. Ajibu swali.
Kwa mechi au kwa pointi?
Kwa ligi.
Kwa mechi au kwa pointi?
Ayo, yani klabu nani aliyechukua kikombe nani kombe la ndani humu si Yanga, mwenzake si yuko Eda. Sasa aliyomweka Eda mwenzake nani?
Simba hajafungwa hata mechi moja tangu ligi ianze.
Hujanielewa? Hujanielewa? Simba aliniweka Eda miaka 4. Na mimi nimeweka Eda miaka 2. Aliyomweka Eda mwenzake sasa hivi ni nani?
Sifahamu.
Kwa mechi nyingi. Anaongoza kwa mechi nyingi.
Anasema kwa vikombe.
Kwa vikombe, ana vikombe vingapi mpaka sasa hivi?
Huyu hapa na kikosi.
Bingwa mara 29.
Huu msimu ngao jamani nimechukua kwake.
Ndugu mwandishi wa habari, mimi naongea ukweli. Simba na wazee wakina Chama, wakina Miquissone watafia uwanjani. Ni bora.
Na Kibu mzee hivyo hivyo.
Kibu mkandaji yupo.
Kibu mzee hivyo hivyo naye. Na Kibu mzee hivyo kumwambie.
Unajua, ngoja nikwambie ukweli. Kibu Dennis ni mchezaji. Ila mimi ninachokitaka naomba Kibu Dennis avunjike mguu. Ndugu mwandishi wa habari, Kibu Dennis mimi simwombee mazuri. Naomba avunjike mguu. Naomba aume malaria kabisa. Kibu Dennis
Kwa nini Kibu Dennis leo? Kwa nini Kibu Dennis kama shabiki wa Yanga Afrika?
tarehe 16 alituumiza, anachoma mashindano ya nguvu. Namuomba Mungu avunjike mguu kwanza sasa hivi asipone maisha yake yote. Kibu Dennis tarehe 16 unatufanya nini?
Hii sio mafanikio yako, unaona mmeweka hivi.
Hizi ni bamia. Huu ni mua.
Na maana gani? Wewe ni nini?
Ni nini? Arnold Schwarzenegger namtafuta Jeni baba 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 baba.
Wewe unamtafuta nani? Unamtafuta nani?
Arnold Schwarzenegger namtafuta Jeni.
Wewe hapo unamtafuta Simba Sports Club.
Mo kumuua.
Mo afe.
Mo afe.
Vituko vya mipira lakini.
Vituko vya mipira.
Ndio.
So mnyama Simba.
Simba wapi? Naomba Mwenyezi Mungu Simba ibadilishwe jina itwe Mzee Yusufu. Simba sio timu, kandondoka hapo mwenyewe anamuweka. Ndugu mwandishi wa habari, mimi namaliza cha kusema. La mwisho, washabiki wa Yanga kokote ulipo, nendeni kwenye baa, agiza mapema kunywa ulewe, tunashinda.
Mashabiki wa Yanga waende kwenye baa, agiza
waelewe. Hii mechi ni yetu, mbele ya engineer GSM, Simba hawezi kunifunga kamwe.
Shukrani sana.
Na mimi nashukuru.